Sasa kaka, vitu vyangu vile pale
Basi nenda kavichukue.
na.
Nenda kavichukue.
Anisindikize sasa, tuende wote ndugu yangu.
Sasa tutaendaje wote? Nenda wewe kavibebe vile. Kwani vina uzito gani vile?
Wewe si ndio kiongozi mwenyekiti, lazima ulinde usalama wangu kaka, nisindikize.
Hapa penyewe nilipo na kulinda. Sasa ukianza kukataa hapa, mimi nitaondoka.
Usiondoke mwenyekiti, ngoja nijikaze kiume, maana mimi ndo mwenyekiti mtarajiwa.
Yuko wapi huyu naye? Akatukutwe hapa.
Wanakuja, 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 wanakuja.
Usijitie kwa cheo chako cha mwenyekiti ukaniingilia. Ukaniingilia sehemu ambayo mimi nayotaka kuingia. Yule mwanamke nimeshamwambia baba yake atakuwa anapeleka hela kidogo kidogo mpaka zitoshee. Sasa wewe unatumia cheo chako cha mwenyekiti unaenda kumwambia oh, sijui sikiza, mimi yule mwanamke nitapigaga hata mtu sielewi. Nampenda yule mwanamke kuliko kitu chochote hapa Afrika Mashariki. Sijui si unaingia, si unatumia cheo, utakuja kugombana ndugu yangu.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja Bwana Juma. Unajua mimi siendi kwa ajili ya yule binti yule kibonge. Mimi kwanza yule mimi nitampeleka wapi yule? Eh? Mimi naenda kwa ajili ya yule mdogo wake. Yule ambaye anasoma chuo.
Wewe acha masiara, mimi nishaambiwa kila kitu kwamba wewe ndio unaji. Nasikiza yule mwanamke nisha invest, ninavyokuambia sasa hivi, yani nataka niishi niko naishi naye kwa muda, lakini nataka nikamilishe kabisa harusi. Sasa wewe kama unataka ukampe baba yake hela ili akupe wewe, I say mwenyekiti, nikirudi hapa unavyoniona huu sura yangu nimerudi hapa, tarudi kwa gia nyingine sana. Kaa mbali sana ule mwanamke, kaa mbali kama chungu cha soda.
Sasa mshikaji wangu, kitu kimoja labda mimi nikwambie. Mimi nimekwambia siendi kwa yule bonge. Naenda kwa ajili ya yule mdogo wake. Sasa kwanza mimi na wanawake wanene mimi ni vitu viwili tofauti. Alafu kumbuka mimi yule na ugomvi naye. Mimi nampeleka wapi yule? Wewe unataka kaniulie ndani? Hapo ndani hapato kalika, ina maana kila siku utakuwa ni ugomvi.
Basi hapo hapo mwenyewe, hapo nishajua kuna mchezo utakuwa unaendelea hapo. Poa, samani wewe niachie hilo, wewe samani.
Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa, nisije nikazama mwisho siku nkatoswa. Moyo sukuma damu, yo mengine toloka, acha wanite mshamba ila maumivu shachoka. Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana nilimpa gari na bado akataka mpini. Hivi mapenzi waga unataka nini? Uno nilikata na bado akataka mani. Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana vyote nilitoa na bado nikapigwa chini. Upepo wa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka bali na bakanishika sichomoi. Yakija kuchenji gia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chale, bora nibaki single boy. Kimbizana.
Kwa hiyo unanifanya mimi chizi, si ndio? Unaniambia si mke wangu ataka kuchukuliwa, kumbe ni anamtaka mdogo wake. Unataka nigombana na mwenyekiti, mimi niende sero uniletee mapeasi kwenye nondo, si ndio unachofurahia?
Koma, huyu anakudanganya wewe, koma. Eh? Yule ndio anamtaka yeye amuoe. Hadi barua katoa, iko ndani, yangu kakuonyesha barua.
Wewe unatuchonganisha mzee. Na ujue kabisa yule mwenyekiti mimi naweza nikamkata makofi nikaenda jela. Mke wangu mimi haumpendi, anampenda mdogo wake. Afu yeye kasema apende wanawake wanene. Wewe mbona unaingiza unatuchonganisha we mzee?
Sasa nikwambie kitu, wewe koma na kwa pia kibla huko. Ukizubazuba atamchukua kweli ujue. Jiongeze.
Hayo sio maisha bwana. Alafu sikiza, mimi naenda kuchunguza kwa akili yangu. Raundi hii nikigundua kama ukweli au kama unanidanganya, jua kabisa utanyia kuti kavu. Mimi jua mwanao nimempenda, mimi mwanao yule bonge yule hana hasara. Kwanza vai nguo ya ndani, kwa hiyo sina hasara kununua nguo ya ndani. Yule mwembamba yule nikimchukua nguo zenyewe anapatanisha tatu za ndani, mimi hela natoa wapi?
Ngoja nikachunguze, nikigundua.
Pepo penzi ukivuma kuna mtu ataenjoy, utajikuta bado kanishika sikio moja ingia mtu mzima
Basi ndio kakomae. Mwenyekiti anakudanganyia huyo, wala akuzuka kuchukulia mkeo. We komaa. Utakuwa mjinga au jiongeze. Nenda kakulumanzira ukaloge.
chai bora ibaki kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no kimbizana kimbizana na
We mjinga nini?
Niambie mshenga wangu.
Ah, we mshenga wapi ndugu yangu? Yaani kule ni matatizo matupu kaka.
Matatizo tena?
Yaani matatizo matupu. Yule mwanamke yule binti yule hafai. Yaani hafai hata kwa bure hafai. Hata wangekupa tu binti tu nne kama tule pale. Hapana, huwezi kukubali kaka.
Mbona nitisha? Hebu ongea, yani ongea nikuelewe, maana yake naona nizunguka zunguka tu.
Na.
Hebu eleza nikuelewe, maana yake naona nizunguka zunguka, tunauzunguka mpira baada ya kupiga uingie golini, unanizunguka tu. Hebu nielekeze kwanza.
Ah, yaani kiufupi ni kwamba yule binti hakufai, anatembea na baba yake mzazi. Ah, mimi si nilikwambia. Yaani pale wewe unajichochea moto kaka, unajichochea moto.
Hivi nimekusikia au sijakuelewa vizuri?
Ngoja nikuongeze sauti kaka. Hapo hujasikia? Nakwambia hivi, yule binti hakufai tena. Yule binti pale alipo, usione kama anakupenda, yule anakuenjoy. Walishasema wazungu anakuenjoy, is enjoying. Sawa? Yule binti anatembea na baba yake mzazi. Alafu pale alipo, si alikwambia ana mimba yako?
Mimba ni ya kwangu mimi.
Eti mimba ni ya kwangu mimi. Ile mimba ya baba yake mzazi kaka. Kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo sasa wanatengeneza bomu kukupakazia wewe, kama ulikuwa hujui sasa.
Hebu tuache masiara. Yule binti ni ananipenda na ametoka chuo, amekuja moja kwa moja kwangu kunipa taarifa kama nimerudi, niko hapa.
Sasa ndo anampenda baba mzazi, we kwake ni geresha tu. Kama abiria kwa mfano kwenye gari, basi we ni bosheni. We ni bosheni kaka. Sasa sikiliza nikwambie, wale pale natakiwa tutoke hapa tuende tukakichafue kwao, kwa sababu inavyoonekana wanakutengenezea bomu ili ionekane ile mimba ni ya kwako, alafu waje wakuvuruge zaidi. Na nishakwambia wale pale ni maadui zako wakubwa, cha msingi na cha sekondari. Sawa kaka, takiwa tuende tukakichafue.
Lakini samahani kwanza kidogo. Hayo maneno wewe nani kakwambia? Yeye mwenyewe yule binti wena au babake mzazi ndo kakwambia?
Yaani unauliza aliyeniambia hayo maneno?
Ehe.
Ah, ulikuwa hujui kwamba mimi ni afisa mpelelezi kaka? Mimi ni afisa mpelelezi, hata wewe mwenyewe anakupeleleza sana tu. Kwa mfano kama jana haujaingia chooni hata siku hata mara moja. Najua. Sasa cha msingi tutoke hapa tuondoke. Hem, tuende zetu kaka tukakiwashe. Au nakusaidia ni wewe, lakini twende kaka.
Wewe mzee, mbona kama nimesikia kuna mtu alikuwa anaongea hapa?
Umesikia vibaya.
Wewe, nimesikia sauti ya mume wangu, sio mume wangu kweli alikuwa anaongea naye hapa?
Sio mmewe Juma. Kuna dogo mmoja Abdalla alikapita alikuwa ananisalimia.
Ah, Abdalla kichwa wazi au Abdalla nani?
Au Abdalla Chogo.
Ah, Abdalla Chogo. Ah, sawa basi njoo nipikie chai mimi. Sasa na vyenyewe vitu vya kulalamika hivyo. Mbona sasa unaanza kulalamika lalamika? Ah, kama unalalamika sawa tuanze tuende sambamba tuanze.
Sijalalamika mwanangu. Hamna, twende.
Ligi si uiwezi?
Ligi naiweza.
Au unaiweza ligi?
Ah, siwezi.
Kama unaiweza ligi sawa.
Mimi lipuli. Ligi siwezi.
Ah, twende. Twende.
I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know. Hivi ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi ni
Bwana, samahani, kuna kitu nataka nikuulize dada yangu. Hivi yule rafiki yako wewe na yule yuko wapi? Manake siku hizi simuoni, hizi siku mbili tatu sijamuona, sijajua yuko wapi.
Wena. Wena amesafiri mara moja. Ameenda kufuatilia viti vyake. Nadhani wiki hii atarudi.
Ah. Anyway, samahani, kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikuulizie. Hivi nilisikia kuna story, kuna tetesi tetesi mtaani hapa. Eti rafiki yako anatoka na babake eti.
Kuhusiana na hayo kiukweli mzee sifahamu na sijui. Ingekuwa vizuri ungeulizia ndugu zake.
Labda hujawahi kujua labda mpenzi wake labda ni nani katika yani urafiki wenu, hujawahi kujua mpenzi wake ni nani?
Kuhusiana na mpenzi wake pia sijui. Maana mimi ninachojua yule ni rafiki yangu, huwa tukikutana tunaongea mambo ya chuo na tunaongelea ni mambo ya masomo kifupi. Kwa kuhusiana na mapenzi hayo sifahamu.
Okay.
Haya, tutaonana.
Haya, poa. Baba mkwe, nimekuja mara ya kwanza kwa ajili ya kumuoa binti yako. Umenikimbiza na matofali. Bado nimemtuma mshenga, amekuja kwako. Mmempiga mpaka mmemvua hadi nguo. Mzee wangu, shida ni nini? Au ndo ile ambayo skendo zinasikika mtaani unatembea na binti yako? Au ni kweli?
We koma. Unanikoshia adabu hapa, pumbavu we.
Sasa mzee, kwani shida ni nini? Labda wenda ikawa kweli mazungumzo ambayo wanaongelea kusema unatembea na binti yako kwa sababu hutaki tulete mahali.
Nitakutia makofi. Nitakupiga makofi hapa hadharani. Mbele za watu wanaona wanapita pita njia hapa.
Mzee, hiyo haiwezekani. We itakuwa ni kweli unatembea na binti yako. Yaani hiyo itakuwa ni lazima tu we unatembea na binti yako. Si bure.
Angalia kule. Angalia wale wanapita wale, waangalie wale. Unaona mguu? Mguu chuma huu. Tangu anze Nyerere tunapigana vita Idi Amin Uganda. Kula aleki. Na ole wako nikasikia habari kusambaza huko mtaani. Kichwa iko halali yangu. Na kigawanyisha.
Nachoamini kuwa nakupenda sana, lakini mbona ahadi nayo imepotea. Siwezi kujaribu kusema sitopenda tena, maana moyo wangu umeumbiwa kupenda, kusahau tena maumivu. Nilihesabu upendo tu, nikasahau maumivu. Nilihesabu faida tu, sikujua kuna hasara. Maumivu moyoni kwangu yananichoma vibaya, nikikumbuka ile siku mlisema utaishi nami forever, forever.
We Konkara, samahani sana ndugu yangu. Sasa mimi namtafuta mzee wangu. Unajua ni kama siku ngapi sijamuona, yani toka mdogo wangu ameondoka ameenda kufuatilia masuala yake ya chuo huko vyeti vyeti. Naye kapotea mazima. Yani simuoni nyumbani. Si utakuwa umemuona
Kwa kumbukumbu zangu, mara ya mwisho nimeona juzi mzee anakaa kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti huyu mwenyekiti?
Labda uende kwa mwenyekiti unaweza ukampata.
Sasa anaendaje kwa mwenyekiti?
Na saa hizi wanaiba wazee. Yaani ukianza kuiba watoto, saa hizi wanaiba hadi wazee. Na alikuwa na mawazo anaongea peke yake, nikasikia tu neno la mwisho ni bora nijiue, nikaona sio haki.
Kwa sasa kwa mwenyekiti atakuwa amefuata nini sasa? Yaani hapo mimi ndo navurugika.
Labda kibali za kujinyonga, sababu si unajua tena sheria za mtaani. Labda aliandika ujumbe, labda anataka afanye kitu kibaya, shahidi yeye mwenyekiti ili akiondoka tupate cha kusema. Mimi ningekuwa ningeenda hata polisi.
Yaani wewe mwanangu, mimi naongea vitu vya serious, wewe unaniletea vitu vya ajabu vya ajabu. Usinichanganye bwana.
Kazi ipo. Yaani watu wanazunguka jua kali, wanatafuta maisha, wanatafuta hela. Wewe unamtafuta babako mzee. Hata akifa, alikufa mwalimu, sembuse babako. Taifa likalia. Tafuta kazi.
Maumivu moyoni kwangu yananichoma vibaya, nikikumbuka ile siku mlisema utaishi.
Nisikilize kwa makini, tena unisikilize kwa makini sana. Mimi sichezagi na watoto wadogo. Mzee wangu yuko wapi? Yaani kilichonileta hapa ni mzee wangu. Mimi sinaongea nawe kwamba unisikii. Unaniletea dharau wewe.
Umefanyaje? Kumbe unautaka eh? Unautaka?
Tulia. Na ushukuru umefika hapa, ni sehemu salama. Ingekuwa ni sehemu nyingine, sasa hivi tungeongea vitu tofauti.
Niache huko. Sasa nisikize kwa makini nikwambie. Mimi sichezagi na watoto wadogo. Si umeniweza sasa hivi? Nitarudi ila namtaka mzee wangu. Umenisikia vizuri? Mimi sicheki na wao wote na namtaka mzee wangu.
Mwanangu, naomba unifungue basi hapa. Na siku ya tatu ile sijala. Unanitesa. Kosa langu gani? Kosa langu mimi silijui. Mbona unanitesa mwanangu? Sikujui nani. Sijakuona sura tangu uniteke. Eh? Ah. Unanionea kijana. Mimi nifanya kitu gani? Unanionea. Mzee amekuja kunifunga hapa porini. Kuna wadudu huku. Eh? Kuna nyoka wakubwa wakubwa huku porini. Kuna wadudu wakali huku. Unanitesa. Na mimi umri ushaenda huu. Eh? Wewe nani? Sikuoni sura. Mimi nakuona miguu tu. Umenishikia panga. Ah.
Shida yangu mimi wala sio wewe. Shida yangu ni mwanao Mwaisa amemuua ndugu yangu na kukimbilia huku kwako.
Hasa kama mwanangu usiende kumchukua mwanangu, kwani unichukue mimi eh? Unanitesa bure mimi ya watu. Eh? Kama mwanangu nikamate mwanangu, mimi unanitesa. Ah.
Mpaka utakapompata ndugu yangu ndio nikuachie wewe. Vinginevyo ukiendelea kuongea nitakukata kichwa. Endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Nisipompata mwanao utaendelea kufa taratibu.
Ah. Mwanangu ananitesa hivi. Kumbe kwa kaua, kakimbilia huku. Tabu nakuja kuipata mimi. Ah, hasa kwa tajua nani kama niko huku porini? Naye ajui, naye atakuja kunisaidia huku. Ah, kuna wanyama wakali huku. Ah, mama we. Mwanangu ananitesa mimi jamani, mwanangu ananitesa. Ah, sijui kama kaua huko. Kumbe kaua kakimbilia huku, mimi sijui. Ah, jamani mama we. Ha? Mwenyekiti. Kumbe mwenyekiti.
Kaa kimya. Nakwambia ukae kimya, usisubutu kuongea chochote. Vinginevyo shingo yako itakuwa ni halali yangu.
Mwenyekiti, naomba unisamehe. Kama mwanangu ushampata huko. Eh? Naomba unisamehe mwenyekiti. Eh? Kama mimi kupiga mtama pale, naomba unisamehe au nirudishie mtama. Unavyonitesa hapa mzio, sina amani huko porini. Eh?
Mzee, kaa kimya. Ukiendelea kuongea shingo yako itakuwa ni halali yangu mpaka nimpate mwanao, manake bado ninamtafuta.
Sasa mimi nitakufa porini huku.
Mzee, Mimi ni mtu wa kitofauti. Mimi ni mnyama niloshindikana.
Basi nifungue tukumsaidia tukutafuta. Nifungue tukamsaidia tukutafuta. Mimi nitakusaidia.
Mzee tulia. Bado naendelea kuhangaishana naye. Popote nitakapompata ndo nitakuja kukufungua wewe hapa. Wala usitake kuleta janja janja ya nyani hapa. Unijui vizuri mzee. Mimi ni mtu niloshindikana. Ulikuwa unaona tunacheka cheka tu, lakini mimi ni mtu wa kitofauti kabisa. Ukija vibaya na mimi nitakuja vibaya kwako, na mimi nikija nakuja kukumaliza kabisa, na wala sio kukuchekea. Sicheki na kima yoyote mimi. Ndugu yangu ananiuma sana tu mpaka nimpate Mwaisa. Hiyo ndio itakuwa pona pona yako.
Naomba unisamee ndugu yangu. Wewe kama mwanangu. Wewe si mwenyekiti.
Kelele! Nikusamee mwanao sijampata. Unaona inakuja kabisa hiyo. Wewe mzee usiniletee masiala kabisa. Namba chafu hii. Na utulie mpaka nitakapompata mwanao.
Sekela! Sekela mwanangu! Sekela!
Wewe mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nataka tuzungumze. Najua kabisa mzee wangu unaye. Sasa swala langu ni hili moja tu. Namtaka mzee wangu. Sio kwamba taarifa zako sina, ninazo taarifa zako zote. Najua mimi mbaya wangu ni wewe, sina mbaya mwingine zaidi yako. Tafadhali naomba nipatie mwenyekiti, nipatie mzee wangu.
Unamhitaji mzee wako?
Ndio, namhitaji mzee wangu.
Na mimi namuhitaji ndugu yangu yule uliomuua ukakimbilia huku. Na kama ulikuwa hulijui, mimi ndo kaka yake. Sasa basi, ukihitaji kumpata mzee wako, na mimi nahitaji unirudishie ndugu yangu akiwa hai.
Mzee, nimekufungua kwa sababu nimemuona binti yako ashaanza kusogea sogea, yupo karibu na mimi. Sasa wewe basi, nitakuchukua, nitakupeleka nyumbani kwangu mpaka pale nitakapohakikisha nimemuua binti yako au nimempeleka kwenye vyombo vya sheria. Nitakuhudumia kwa kila kitu chochote utakachokihitaji, ili mradi lengo langu litimie. Siwezi nikaacha ndugu yangu akaondoka hivi hivi. Inaniuma sana sana tu. Sasa nakuomba tuondoke twende nyumbani kwangu. Inuka tuondoke twende nyumbani kwangu. Mzee, sina muda wa kupoteza. Tuondoke
Sasa ndugu yangu sikiza nikwambie. Mimi nimekutafuta sana nikaona huyu sehemu anayopenda kukaa anatega tega mbingo zake ni hapa. Ndio maana nimekuja. Mimi nina jambo moja nataka unisaidie.
Jambo gani dada?
Mzee wangu mimi ana muda mrefu hayupo nyumbani.
Hayupo nyumbani?
Unachokisikia ndio hicho hicho. Nyumbani hayupo. Na mtu pekee ambaye ana ugomvi naye mimi ni mwenyekiti. Yule nahisi ndo ana mzee wangu. Sasa mimi nataka unisaidie jambo moja, unisaidie kwenda kumteka nani, kumteka yule mwenyekiti. Mimi nataka tu nimalize nimchukue mzee wangu.
Na.
Ukile kwa sumbe. Kwani wewe unisikii wewe?
Ah, sijakusikia vizuri dada.
Nimesema hivi.
Dada.
Wewe si unajua vizuri mazingira pale nyumbani kwa mwenyekiti?
Ah, nayajua mama.
Sasa nataka mimi unisaidie kwenda pale, unisaidie kuchunguza. Mimi lengo langu nimkamate tu yule mwenyekiti nimalizane naye. Nikishamaliza tu pale, yani niko namaanisha naua na nyonga.
Kwa hiyo sasa umeshakuwa muuaji ghafla mama, lakini hakuna shida. Wewe si unataka nikupeleke kwa mwenyekiti ukamnyonge kabisa?
Hicho ndio ninachokitaka mimi. Ili nimchukue mzee wangu.
Ah, kweli mi bwana najua kabisa kwamba yule mzee wako ametekwa na yule mwenyekiti. Hilo nalijua, ila sikutaka kukuambia kutokana na utemi wako. We si ni MWAISA mtata. Sasa kutokana na utata wako ndio maana nilikuwa naogopa kukuambia usije ukaninyonga na mimi mama. Ila kwa sababu umeshalijua wewe mwenyewe basi hakuna shida, mimi nitakupeleka.
Basi fanya hivyo ndugu yangu. Sasa mimi saa hizi naondoka zangu naenda nyumbani.
Asante.
Naenda kujiweka sawa.
Na.
Naenda Naam bobobo wa nyoko. Naenda nyumbani kujiandaa narudi. Ili twende.
Ah, hamna shida dada, mimi nitakupeleka.
Sawa.
Safi. Huyu dada huyu mbona kama amekuwa mwenda wazimu? Yaani anataka mimi nimsaidie kwenda kwa mwenyekiti, alafu anataka eti amnyonge kabisa. Sasa naanzaje kwenda kwa mwenyekiti wakati mwenyekiti alishaniahidi kabisa kwamba nikimfanyia mambo yake akienda sawa, nikipeleleza vizuri ishu zake zikakaa sawa, atanipa uwenyekiti na mimi. Sasa naanzaje kumchoma tena? Ila potelea pote. Mwenyekiti, mwenyekiti, yani bora nimekukuta kaka. Yani yule dada yule MWAISA mtata yule amepanga kuja kuku. Yani amesema anakumaliza kabisa kaka. Alafu imekuwa bahati nimekukuta na mzee wake kabisa. Amesema anakuja.
Mwanangu anakuja, niachie, niachie. Niachie.
mpaka nimmalize binti yako, Ndo swala langu litakuwa limekamilika. Endelea kuzungumza ulichokuwa unazungumza.
Na.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani.